Waziri Mkuu Musalia Mudavadi yupo Zanzibar kwa mkutano wa siku 4 kujadili mchakato wa amani, usalama na mahusiano kati ya wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Elsie Nyango anaarifu taarifa hii kwa kina.
Waziri Mkuu Musalia Mudavadi aliungana na mawaziri wengine wa mataifa mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC katika mkutano wa kikanda mjini Zanzibar, Tanzania kuhusu mchakato wa usalama na maendeleo ya mataifa ya EAC. Mudavadi amezitaka nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuharakisha ushirikiano wa kikanda na pia kushughulikia mahitaji muhimu ya idadi ya vijana wa eneo hilo.
The demographic configuration of the continent is now speaking very loudly, extremely loudly. And there is a sense of impatience that is cutting across the board of the younger people. And they are using modern communication skills.
Mudavadi vilevile alisisitiza umuhimu wa ushiriki wa vijana katika uongozi na utawala ili kukidhi matarajio ya vijana yanayobadilika kiumri ambao ni asilimia 70 ya idadi ya watu Afrika.
So the message I'm putting across is that it's a race against time, and we really need to pull together so that we can provide opportunities for this new demographic that now constitutes 70% of Africa's population.
Mkutano huo vilevile unaangazia masuala muhimu ambayo yanazuia mchakato wa ushirikiano, hasa migogoro katika maeneo ya Maziwa Makuu ambayo ni tishio kwa amani, usalama na mchakato wa utangamano kwa kuzua mivutano miongoni mwa mataifa washirika.
On peace and security, I wish to recall that the Treaty for the Establishment of the East African Community and its protocols commits all partner states to the promotion of peace, security, stability, and good neighborliness. We want to reiterate Kenya's steadfast commitment to peace and stability in the region, both in word and deed.
Waziri wa mambo ya nje nchini Tanzania, January Makamba, ametaja malengo ya mkutano huo ni kuifanya EAC kuwa bora. Somalia imekuwa mwanachama kamili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki tarehe 4 Machi mwaka huu na imewakilishwa katika majadiliano yanayoendelea. Elsie Nyangor, KUTV.